Kama wewe ni mhubiri pale kanisani, usitake tu, unaona hawa wahubiri huwa wanakaa kwa ofisi, ibada inaongozwa, maombi inaombwa, watu wanatoa ushuhuda, alafu anachomoka tu kama bouncer. Anachomoka anakaa kwa kiti dakika moja ndiye anaenda kuhubiri. Maybe that's your style, but let me just say something about it. Ni vizuri kuwa katika ibada yote, ndio uelewe ni roho gani ilikuwa inatembea kwenye ibada. You understand what we call the spiritual atmosphere of the service. Usiwe mtu wa kukaa tu pale katika runinga huko kwenye ofisi ati wewe unaangalia vile ibada inaenda inaenda, and you see people are not seeing you because bado kuna watu wanakuja kanisa kwa sababu ya kuona mhubiri, sio kwa ubaya. Wao wakiona mhubiri tu na macho, anatembea na wao, anaimba na wao, anaabudu pamoja na wao, anapona. Na pia inakusaidia ukiwa katika ibada, ndio uelewe mazingira ya hiyo ibada. Kuna ibada inaweza kuwa labda ilikuwa ngumu sana, ngumu mwanzo, maybe yule alikuwa anaongoza alikuwa na shindwa kupenya sana. Kwa hivyo inakusaidia ukiingia na wewe usiingie katika ule ungumu, na unamsaidia hiyo ibada inakuwa na upenyo, inakuwa na ushindi, alafu watu wa Mungu wanabarikiwa. Inaweza kuwa hiyo ibada Mungu alikuwa ametembea sana, na inakurahisishia hiyo ibada sasa, na wewe unaingia katika ule upenyo na ule urahisi wa ibada, maana ibada zote kanisani hazifanani. Kuna wakati ibada ni ngumu sana, kuna wakati ibada ni rahisi sana, kuna wakati watu ni wazito sana, kuna wakati watu ni wepesi sana. Kwa hivyo kuwa katika ibada wewe kama mhubiri inakusaidia kuelewa mazingira ya hiyo ibada na ni roho gani au ni challenge gani zilikuwa katika hiyo particular day. Lakini wale wahubiri wanaingia tu wanakaa kwa TV kwa TV, alafu wanaongozwa sasa, tukaribishe mhubiri, ni wakati wa neno, anachomoka tu kwa ofisi tu mm? Watu wanastuka, wanaona mhubiri na mabaunsa amebebewa Biblia, anapelekwa pale kwenye madhabahu. Ni vizuri, lakini inaleta ile disconnect. Watu wanataka ile connection, watu wanataka connection, watu wanataka wakuone pale, watu wanataka waone, hata kama hauwezi ruka sana, we kuwa na watu, because ministry is about people mm? Na unaelewa, you understand the atmosphere of the service. Na pia jambo lingine ni kushauri mhubiri mwenzangu na hii utanitumia sadaka hii pastor, we kama ni pastor unaona hii video na kuomba ikikubariki nitumie sadaka, maana itakusaidia. Unaona, ukiwa pastor usizoee kukaanga pale mbele kila wakati. Unaona hawa watu wanaitwa ushers, ushers, na wale watu wanasalimia watu kwa mlango. Saa ingine enda pale katika mlango, sikiza hawa ushers, na sisemi ni ushers wote, na sisemi ni ushers wa kanisa la kwetu wanafanya hivi, hapana. Lakini nikupe siri moja. Kuna kanisa moja mhubiri, unaweza fanya kazi ngumu sana kama mhubiri kuleta watu na kuwaleta karibu na Mungu. Kumbe wale ushers wa pale kwa mlango ndio wanawafukuza. Kuna usher mmoja walikuwa wanasema watu wakiingia kwa ibada, usher anawatukana, anawaambia ona vile mnakuja mkiwa mmechelewa, ni kama klabu mnaingia. Unaona, mtu labda ni mgeni, labda mtu mwingine amepewa ruhusa na bwana yake ameambiwa enda hiyo ibada saa 6, ikifika saa 7 hivi ni kuone kwa nyumba. Kwa hivyo hajachelewa kwa uzuri. Mwingine alikuwa kazi, mwingine labda alitembea miguu, mm. Mwingine alikuwa na matatizo, mwingine labda alikuwa mgonjwa. Sio watu wote wanachelewa kanisa kwa sababu ya kupenda. Wengine labda wako na matatizo, although kuna wale wanazoea, lakini naongea kwa wale ambao sio kuzoea. Kwa hivyo Asha anamwona, anamwambia, ona vile unatembea na malingo ni kama kwako shetani we. Haya, unaona wako pale kwenye madhabahu, unaita watu, unaombea watu wabarikiwe, unaombea watu waje kwa Mungu. Kumbe wale watu wale ushers wa mlango ndio huwa wanafukuza watu kanisani kwa lugha yao mbaya. Kuna wengine wakati wa kutoa, so ushers wale wanapatia bahasha na anamsukumia na neno lingine mm? Anamwambia wacha kutoa, wacha kutoa, ni kama unatafuta kura.
Unasikia? Kwa wengine wanasema na Kikuyu, uraruta atia tore te kwiganithia. Hiyo ni kumaanisha ati unatoa kujisifisha ndio uonekane. Unatoa sana uonekane na nani? Unasikia? Uko pale kama pastor, unahubiria watu, umetoa jasho, njooni kwa Yesu, Bwana wainue mioyo yenu, Bwana wabariki. Kumbe na wao ushers pale ndio wanafukuzanga watu. Nikwambie kuanzia Sunday, wewe pastor, unaona hii video, toka kwa hiyo kiti yako pale mbele, enda pale katika mlango, salimia watu wewe mwenyewe, wewe wakaribisha. Karibisha watu, wacha watu wa demystify the ministry of a pastor. Pastor ni mchungaji. Pastor, and begin to lead for what is called servant leadership. Hiyo ni kuwa kiongozi lakini wewe ni mtumishi, sio ile boss leadership. Servant leadership. Do what a servant can do. Servant, enda pale katika mlango, salimia watu, ambie karibu kwa nyumba ya Mungu, mwambie Mungu na ajibu maombi yako, mwambie Mungu na asikie kilio chako, na kuambia watu saa hiyo tu kuona mchungaji anasalimia watu, mioyo yao inafunguka, wanaona this is huyu mtu, kumbe tunaona pastor ni kama boss, hafikiriki. Maana mapastors wengine wanakaa ni kama makings, ni kama masupreme leader wale wa kule Iran, wanakaa kwa bunkers, hawaonekanagi. Please, you're not a mystery. A pastor is not a mystery. Demystify that office. Wewe kuwa mtumishi, come on the ground with people. Salimia watu, saa ingine waonyeshe viti. Hufanyi hivyo kila wakati, but occasionally. Hata saa ingine angalia watu wakitoa wanaambiwaje, na hivyo hivyo maushers wako watakuwa very careful na yale maneno ambayo wanazungumzia watu. Wengine maushers wana mishandle watu. Ni usher mama anashika mzee mkono, anamvuta ni kama mtoto, anampeleka kwa kiti na anamuonyesha kiti na kidole, eh? Anamuelekezea kiti pale pale na kidole ati kaa hapo wewe, kaa hapo wewe na usitokatoke. Mwingine ushers, labda mtu aliingia kwa kanisa ako na shida ya tumbo, anatoka toka mara nyingi, anamwambia unatoka tokaje hapa kama mtoto, unasikia? Na anamwambia, anamtukana. Please, kuwa pale wewe mwangalie. Ukiona wewe ni pastor, unaona mtu anatoka toka, unamuuliza, "What can I do for you? Ukoaje? How are you feeling? Are you okay, my brother? Are you okay, my sister?" That is what is called the ministry of a pastor. Pastor sio kuhubiri pale na Biblia, hapana. Demystify, come to the people, come to the level of the people, minister to people through your service, through your presence there. Watu wanaona pale, oh, pastor, wengine labda watainterpret ati oh, unaangalia watu ati watoe vizuri, ati unaangalia sadaka isipotee. Ah, come on. Hiyo ni mawazo duni, wachana na wenye wanasema hivyo, wachana nao. You know what you're doing. Inasema labda anataka watu waongezeke. Of course. Kwani kanisa tunafungua za nini? Ni watu waongezeke, waingie mbinguni wengi. Kwani kuongezeka kuna shida gani? Kwa hivyo kaa pale, angalia watu. Saa ingine unaona mtu ako uncomfortable, unamwambia, Would you mind to switch your seat and stay over there?" Ndani yako unajua sio kuwapembeleza, unawapembeleza, unawaonyesha upendo. Wale watu wanaitwa ushers wa pale kwa mlango wanaweza kuharibia kanisa, wanaweza kukufukuzia kanisa. We kama ni pastor pale uko mbele, unafunga macho, unafunga tu macho, hujui ushers. Hata saa ingine watu wakipewa chakula, enda hapo. Kuna watu wakipakuliwa chakula, wenye wanapakulia chakula wanawatukana. Na watu wengine ni watu wako na chakula mingi sana kwa nyumba zao, wanawatukana. Mwingine anasema sijashiba, namwambia enda ukakule kwa mama yako, enda ukanunue, enda ukakule kwa bibi yako. Kwani ni kulipa unalipa chakula? Jamani, jamani. Mwingine labda anawekewa sahani ya watoto, mwingine labda hatajapewa kijiko. Enda pale, angalia wakati wa kukula. Na ndio Yesu alipoona watu wako na njaa na akamultiply ile samaki mbili na mikate, aliangalia. Kwani alijuaje chakula kimebaki? Aliangalia akaona chakula kimebaki. Alikuwa anaona watu wanakula na wanabakisha, ndio akasema iokotwe yote. Otherwise kama angekuwa hapo angejiseparate aende akakulia huko, angejua hayo. Be there, check how people are being fed.
Saa ingine watu wanahitaji maji, kuulize, would you mind a cup of water, a glass of water? Be there. That is what is called the ministry. Hata kama ni watu wachache namna gani, wahudumie kwa njia ambayo unaona you are doing your best. Mpaka Mungu akiwa mbinguni anaona ya kwamba you are doing your very best. Lakini usikae pale nyuma unangoja ati hujui watu wanaongozwaje. Mwingine anataka kwenda kwa nini kwa kujisaidia, na ushers ni mkali, ni mbaya, na wewe na kuna zile washrooms za male and female ha? Wewe unaenda choo ya wamama kufanya nini? Wewe unaenda choo ya wazee kufanya nini? Usikie sasa hiyo lugha ambayo anatumia, lugha mbaya, lugha mbovu. Wengine ni maushers wanakemea watoto na kuambia rudi nyumbani, ili hali Yesu alisema wacheni watoto waje kwangu. Yesu alitaka watoto waje kwa watoto. Kuja kanisani ni ishara nzuri, ni ishara nzuri. Wale watoto ukiwalea vizuri, wao ndio watakuwa kanisa la kesho. They will be examples kwa wazazi wao, watavutia wazazi wao kanisani. Mwisho mwingine akiona mtoto ni mchafu, labda sio mchafu kwa kupenda, ukiona unamwambia Sunday usije hivi. Akija kama ni mchafu, unamwambia nikupe maji, nikupe maji uende pale uoge, nikupe labda hakupata sabuni kwao, labda hakupata maji, labda kwao maji ni ya kununua, unamwambia kuja nikuonyeshe mahali uoge mguu, anaoga mguu, alafu unamwambia panguza kiatu chako, anaona upendo. Na kama kuna shati iko pale kanisani unampa. Hiyo ndio huduma. Huduma sio kuja kukaa. Kuna hawa watu ambao wanazoea kuja kukaa na kusinzia kwa viti, na sisemi habari ya wageni, watu ambao wamekomaa kwa imani, sio mgonjwa, sio ati kuchoka, lakini ndani yake inakuwa kwamba hana huduma yoyote ndani yake. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tukiingia kanisani kwenye nyumba yake tunatumikia watu. Haleluya. Mwingine ukiona masaa yamefika, unamwambia Mungu akubariki sana, hata hizo dakika 30 umekuja, we appreciate and we are thankful, we are grateful. Hey, kesho labda ataongezewa 2 hours, kesho labda ataongezewa another 30 minutes, lakini sio kumwambia ukitoka usirudi hapa. Unaacha anamwambia wewe ukitoka mapema usirudi hapa. Mwingine anamwambia unaona ile masaa umeingia na ile masaa umetoka. Please don't control people's times. Watu wakija kanisani, you have no control. Hujui mtu anaenda wapi, hujui amesacrifice only one hour aje kwenye ibada na hiyo inamtosha. Hujui amelala kazini. So can we be civil? Can we be diplomatic? Huh? Can we be so kind and to people, and we be Christ-like to people, because people are not coming to us by force. Sio kama wanakuja kwetu ati cha nguvu. Ni Mungu anakusaidia hata ukipata watu 10 ama watu 20 ama watu 30 wanakuja wanasikiza. It is by the grace of God. Watu wanaendaenda makanisa makubwa na mazuri na maridadi. Na sasa unaona ati kanisa ni kadogo, ni kama bati, ni kama tope, na unaona mzee ako na suti anakuja kusikiza hapo. Shukuru Mungu. Yule mtu amenyenyekea, wewe muelekeze kwa Mungu, acha hadithi nyingi. Hata akija lisali moja, lisali moja linatosha, umuongoze kwa Mungu na mpe neno. Akijengeka ataongezea 1.5 hours, ataongezea masaa 2, na kazi ya Mungu itakuwa rahisi. Kwa saa ingine ukiwa mchungaji, enda kwa washroom, angalia washroom ziko namna gani. Ingia kitchen uone watu wanapika namna gani. Ingia kwenye idara zote uone watu wanafanya namna gani. Wacha ile kuuliza uliza tu watu wakuletee information. Usiwe na informers. As a pastor, wachana na mambo ya informers. Wewe ingia pale, taka kujua, kana wale watu, taka kujua kunaendaje, na itakupatia a lot of information. Utaweza kuchunga watu, utaweza kubariki watu. Na ukiwa mchungaji usizoee information ya kuletewa. Hata wewe unahudumia watu kulingana na information ya kuletewa. Usihubiri kulingana na information ya kuletewa. Hata kama ni ya kuletewa, jichunguzie mwenyewe. Ita watu, kaa na wao chini. Uliza saa ingine, what can I do? How can I pray with you? Naweza ombaje na wewe? Naweza kusaidiaje? Can we pray together? Can we believe God for something you're needing in your life or you're waiting God for? And let me tell you, that is a ministry. So next Sunday, usher, pastor, enda pale kwa mlango, salimia watu.
Sikia ile lugha ambayo inazungumziwa hapo. Ha? Wasikiza tu, watoto wanapokelewaje, wazee wanapokelewaje. Kuna vile wazee wapendi kushikashikwa na wamama ati ama mzee naye anashika mama bega ati anamuingiza kanisani za nasha. Please, wacha hiyo tabia, wacha kuwe na tabia nzuri, onyesha watu upendo na utabarikiwa na Bwana. Ukiapply hii principle na uone imefanya kazi, we pastor, we bishop, unaona hii, unitumie sadaka, maana hapo nimekuchanua na nimekusaidia. Si ubarikiwe na Mungu kwa jina la Yesu. Amina.